Your end. Mwĩa Yesu ndataiwe. God is concerned with your end regardless of your opposition. In the book of Nehemiah chapter 4, mzia mstari wake ni wa kwanza. In the book of Nehemiah chapter 4 verse number 1. Nehemiah chapter 4 verse number 1, Biblia inasema hivi: When Sanballat heard that we were rebuilding the wall, he became angry and was greatly incensed. He ridiculed the Jews, and in the presence of his associates and the army of Samaria, he said, "What are these people Jews doing? Will they restore their wall? Will they offer sacrifices? Will they finish in a day? Can they bring the stone back to life from those heaps of rubble, burnt as they are?" Tobiah the Ammonite, who was at his side, said, What they are building? Even a fox climbing up on it would break down their wall of stones. Verse number 4. Hear us, our God, for we are despised. Turn their insult back on their own heads. Give them over a plunder in a land of captivity. Do not cover up their guilty or blot out their sin from their sight, for they have thrown insults in the face of their builders. Kiswahili kiasi yale nyangumo.
Andiko linasema hivi: Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Mstari wa pili. Akanena mbele ya nduguze, mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia
Is concerned with your ending. Ama Mungu amehusika na kumalizia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapa siku ya leo, in short ni kuambia ya kwamba utamalizia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Guza mtu umwambie utamalizia vizuri. Mwĩa Yesu na leo. Sanbalati alipojua ya kwamba, alipopata ujumbe ya kwamba kina Nehemia walikuwa wanaujenga ukuta, maandiko nasema ya kwamba alighadhabika sana, kwa sababu alipata ujumbe, maana ukuta ulikuwa umebomoka. Na wakati hawakuwa wameanza safari ya kurejesha ule ukuta, walikuwa marafiki, walikuwa watu wazuri. Lakini katika hali ya kumalizia, Bwana Yesu asifiwe. Nataka siku ya leo, maombi ambayo tunaenda kuomba siku ya leo ni kutangaza ya kwamba utamalizia vizuri. Mumaitha waku ayenda na tena ukamina nesa. Mwĩa Yesu na leo. Maana hatai mwana unakuta kwamba hata katika mahali ambako tumetoka ukakuta kwamba ni vitu mingi uwanga tunaanzisha, lakini katika hali ya kuya kumalizia vita vinainuka, kwa sababu Tobia ako pale anashindwa, huyu mtu anafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Wengine wetu tulianza shule vizuri, na tulipoingia secondary, maybe form 1, form 2, kuna mtu hapa ambaye amemalizia form 3 alitokea shule pale, wengine wakamalizia form 2, wengine wakamalizia form 1, kwa sababu kile ambacho ibilisi hataki ni kitu inaitwa kumalizia. Mwĩa Yesu na leo. Kwa kuna mtu ambaye ni mzuri sana kwa kuanzisha, lakini katika hali ya kumalizia kuna kuanga na vita. Ungeanzisha nyumba, lakini kabla binifu, katika hali ya kuya kumalizia unamalizia vibaya. Wengine tulianzisha ndoa, ukakuwa na mchumba. Wengine wako unasukia kwamba mtu anapeleka Mpendwa wake nyumbani, anaenda kumuonyesha wazazi. Lakini wakitoka nyumbani divorce inaanza pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa nikiongea na mwingine amepata mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Guza mtu mwambie utamalizia vizuri kwa jina la Yesu. Kwa hivyo siku ya leo nataka tutapambana na roho ya kumalizia vibaya. Mwa Yesu na leo.
Amen.
Mwana lazima taibambana na Satani ya umina naye. Kwa sababu watu wanaenda wanaoana. Na wala maisha mwaka utwika ni mambelelia, nitamambelelia, unasikia mmoja amekufa. Sema sio mimi. Kwa jina la Yesu. Unakuta kuna familia kama ni mama anaachwa akilea watoto, wala matwika ni mali kashukuru, unasikia mmoja wao amekufa. Hello Yesu. Sema hiyo roho na ishindwe kwa jina la Yesu.
Hiyo roho na ishindwe kwa jina la
Tobia akajua ya kwamba kuna ukuta unajengwa, lakini akauliza hawa watu watamalizia. Walianza kuinuliwa vita wakati walijulikana kwamba wameanza ule ukuta. Kwa hivyo, kwa sababu adui yako hataki umalizie, sema nitamalizia vizuri na liwe liwalo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la
Kwa hawa watu wakamwendea Mungu wakamwambia, ewe Bwana usikie maombi yetu kwa sababu tunadharauliwa. Naongea na watu ambao wamedharauliwa. Mwa Yesu na Yesu. Unakuta kwamba sasa ndio wanasema watu na lakini saa nyingine hiyo madharau ni mbaya. Kwa sababu watamalizia ule ukuta siku moja. Je, watatoa sadaka? Na pale wanasema kwamba hata mbweha akipanda ule ukuta wa mawe utaenda chini. Yaani ile madharau ya mwisho. Mwa Yesu na leo. Lakini akaenda pale akasema, "Hey Mungu usikie, usikie, Mungu wetu utusikie vile tunadharauliwa." Na akamwambia Bwana ya kwamba uwatoe katika nchi ya uhamisho ama wakuwa mateka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni ombi ambalo liliomba na Nehemia, kwa sababu alikuwa ameona vile ambavyo ameteswa, amedharauliwa. Akamwambia Mungu, usifiche dhambi yao, kwa sababu wale watu wametudharau, wametuzoea. Sema washindwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu saa nyingine utaenda uambie kitu yako marafiki, ukidhani ya kwamba unawaambia kitu kizuri, lakini vita itaanza pale. Bwana Yesu asifiwe. Wengine unapatia maono, the next round wanaenda kwa mganga wakakuzime. Sema washindwe kwa jina la Yesu.
Washindwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So God is concerned with your ending. Kwa hivyo kwamba siku ya leo nikwambie utamalizia vizuri.
Amen.
Kwina maida no tena. Hata Yesu gusa mtu mwambie pokea neema ya kumalizia vizuri.
Pokea neema ya kumalizia vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Zerubabeli wakati alikuwa anaendelea na kujenga, kuliinuka vita. Huyu Zerubabeli akapata vita mpaka Mungu akatumana kupitia kwa Zekaria. Akasema mikono ya Zerubabeli ilijenga misingi ya nyumba na mikono yake mwenyewe itamaliza nyumba. Guza mtu mwambie ni wewe mwenyewe, sio mtu mwingine, utamalizia.
Wewe mwenyewe, sio mtu mwingine. Utamalizia.
Leo Yesu, kwa sababu kuliinuka vita, Zerubabeli atakikani akimaliza nyumba, Mungu akatumana akasema sio kwa nguvu wala uwezo, bali kwa Roho wa Mungu. Gusa mtu mwambie pokea Roho wa Mungu, Roho wa kumalizia vizuri.
Pokea roho. Roho ya kumalizia.
Watu wanaanza vizuri, unasikia ni nini nimeendelea. Unasikia ajali nyingi ambao unasikia watu wanaenda wanafanya ajali, mtu anaenda baada ya kung'ang'ana sana, anaenda anachukua loan, wananunua kagari. Wakati wanaenda outing mara ya kwanza, gari inaenda inaua watu. Sema sio mimi.
Sio mimi.
Kwa jina la Yesu nitamalizia vizuri.
Kwa jina la
Pokea neema ya kumalizia vizuri katika jina la Yesu. Chochote ambao ulianzisha ni wewe utamalizia, sio mtu mwingine.
Amen.
Kwa Yesu na leo.
Amen.
Na kwa dhani ya ndwele atatu meno huo kaminogelelia.
Ngamina.
Mambo ya umeanzisha nyumba, watoto wa watoto wako ndio watakuja kumalizia. Yesu ndiye ndo Oasis of Grace.
Ile utaanza, utamalizia wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe utamaliza. No mbegu anezeni. No mbegu aneza. Tatabu Yesu. Nuo kegata. Onemba ndoenda. Onemba ndo igata. Unajua unakuwaga unasikia kwamba mwingine alienda akakatwa. Niliombea mtu mwingine, mtu ambaye amekatwa kamba mara